Natamani tuongee jambo hili.
Munthu uyu akuti ndi wopunduka chibadwire,
Mtu huyo alikuwa kiwete toka azaliwe,
komano sakutipatsa dzina lake.
lakini hawakutupa jina lake.
Komano akufotokoza kuti munthu amene anali kudwala wolumala chibadwire,
Lakini anasema mtu alikuwa mlemavu, mgonjwa tangu kuzaliwa,
amene anthu amamutenga tsiku ndi tsiku kumuyika pa khomo la kachisi
ambao walikuwa wanamweka kwenye lango la kanisa
ndi cholinga chakuti munthu uyu adzipempha.
ili kwamba mtu huyo awe naomba.
Komano tsiku ili Baibulo lifotokoza kuti ndi tsiku limene Yohane ndi Petulo anali kupita ku kachisi kukapembedza maola a Sabata.
Lakini siku hii Biblia inaeleza kwamba ni siku ambayo Yohana na Petro walikuwa wanaenda hekaluni kuabudu siku ya Sabato.
Ndi mmene munthu uyu adaona Yohane ndi Petulo,
Mtu huyo alipoona Yohana na Petro,
akuti adawayang'anitsitsa naganiza kuti tsopano chosowa changa ndachipeza.
ndipo akawatazama, ndipo alipofikiria kwamba ninachohitaji kimepatikana.
Ndiye chimene akuchilandira munthu uyu pamaso pa anyamatawa
Kipindi walipokuwa wanaangalia kwa watoto kwa vijana hao,
akumuuza zosiyana ndi ganizo lake.
walikuwa na mawazo tofauti na mawazo yake.
Baibulo lifotokoza kuti akumuuza mawu onena kuti siliva ndi golide tilibe,
Jambo linaonyesha kwamba akasema kwamba dhahabu na fedha hatuna,
komano mu dzina la Yesu Mnazarayo yenda.
lakini katika jina la Yesu wa Nazareti simama utembee.
Ndi mmene adamva mawu awa, akuti adamunyamusa.
Baada ya kusikia maneno haya, ndipo aliposimama.
Baibulo linena kuti mmene adamunyamusa, fundo za kumapazi ake zidalimbikitsidwa, ndiye adayamba kuzuzunda.
Biblia inasema kwamba jinsi walivyomsimamisha, eti kwamba miguu yake ikaanza kupata nguvu, ndipo akaanza kutembea.
Ndiye mmene adayimirira, akuti anayenda, ndiye akulowa mkachisi limodzi ndi Yohane ndi Petulo.
Aliposimama ndipo akatembea na kuingia kanisa pamoja na Yohana na Petro.
Ndiye mmene munthu uyu akulowa mkachisi, anthu akuti adachiona ichi, ndiye adamuzindikira uyu kuti uja amakhala pakhomo ndi ntchito yofuna kupemphetsa.
Kipindi ambapo alikuwa anaingia hekaluni, watu walipoona jambo hili, ndipo walimfahamu mtu yule. Sasa huyu ndiye yule alikuwa anakaa mlangoni akiwa na lengo ya kuuza kuomba.
Baibulo lifotokoza kuti anazizwa.
Biblia inasema kwamba eti kwamba waligusa.
Chimene tikufuna kuyankhula ndi mutu onena kuti tikadafa opanda dzina la mwayi.
Tunachotaka kuongea kichwa kinachosema kwamba tukifa bila jina la kipekee.
Munthu uyu amene sakutipatsira dzina lake, komano akupatsidwa dzina limene lili la mtengo wapatali, dzina la Mbuye wathu Yesu Khristu, limene atalilandira akuti adalandira chozizwa.
Mtu huyo alikuwa hajui jina lake, lakini anapewa jina ambao ni cheo ya juu, jina lao Yesu Kristo. Baada ya kulipokea ndipo akaona mambo ya ajabu.
Dziko lapansi lili ndi mayina osiyanasiyana,
Dunia kuna mambo tofauti tofauti duniani,
tatchulana mayina osiyanasiyana.
tumekuwa tunapewa majina tofauti tofauti.
Mayina ena timachita kuyang'ana buku lopatulika, timachita kusankha mayina kuti ili la madalitso.
Kuna majina mengine tukiangalia katika Biblia, kuna kipindi watu wanachagua majina kwamba ni baraka.
Tafika posankha mayina ngakhale m'mafilimu, ndipo m'maganizo mwathu timati dzina ili tikupatsa mwanayi dzina la chimwemwe, munthu kukhala chimwemwe, komano dzina limene lili ndi tanthauzo lakuti chimwemwe, komano ngakhale ali chimwemwe mmene akukhala ku dziko lapansi, chimwemwe pa iye chisowa.
Hata ndani ya mafilimu watu wanachagua majina, ndipo mawazoni mwetu tunafikiria kwamba jina hili nikimpatia jina la furaha, kwamba wewe utakuwa ni furaha, lakini jina hilo litakuwa na maana ya furaha, lakini itakuwa na furaha, lakini hapo katika ulimwengu na furaha inakuwa hakuna.
Komano Yehova Mulungu wakumwamba, mmene Yohane ndi Petulo mmene adapereka dzina ili kwa munthu uyu, akuti adalandira dzina loposa mayina onse.
Lakini Mungu wa mbinguni, wakati Yohana na Petro alipokuwa anampa jina mtu yule, alipokea jina la Yesu majina yote.
Wokondedwa mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, ndimafuna ndiyankhulane kuti inuyo muli ndi mayina amene mkati mwanu mumamvadi kuti muli ndi mayina, komano pokhala ndi dzina limenelo pamaso panu Yehova Mulungu wakumwamba saonapo kuti pali ubwino, chifukwa mukusowekera dzina lina limene Yehova Mulungu wakumwamba akakupatsani, inuyo mudzayenda ku dziko latsokali muli ndi mwayi.
Wapendwa katika Bwana wetu Yesu Kristo, natamani niongee nanyi kusema kwamba ninyi mnayo majina, kwa hiyo mnajisikia ndani yenu kwamba mna majina, lakini katika kuwa na jina hilo, kwamba Mungu wa mbinguni haoni kwamba kuna ubwino, kwa sababu mmekosa jina lingine ambao Mungu wa mbinguni amekupatieni. Kwa hiyo mnyinyi katika ulimwengu wa adhabu.
Mnyamata uyu pokhala wolumala adakhala ku dziko, komano tsiku ili adachita mwayi polandira dzina ili, adalandira chosowa chake.
Kijana huyu licha ya kwamba alikuwa duniani akiwa mlemavu, lakini siku alipokea jina hili,
Anthu adakhala ndi mayina amene amatipatsa ngakhale kumowa. Timakhala ndi mayina okuti munthu wamphamvu amadziwa kumenya, komano dzinalo akakhala kumaloko silimpatsa mphamvu, chifukwa akamabwera ndi dzinalo okondedwa amakhala atammenya, koma ali ndi dzina
na majina ambayo watu tunapewa hata kwenye, kuna majina ambayo
Amene adatitchula makolo athu ochita kusankha anthu ena, amene adakhala dzina lathu kuyambira pachibadwa kufika na nthawi ino.
Wetu ambao wazazi wetu walitupatia majina ambayo tumepewa kuanzia tulipozaliwa,
Komano adzinawo adachita kukhala pansi nasankha dzina limene lidzakhala losangalatsa kumoyo wa makolo.
lakini walipokaa chini walichagua jina ambalo lilikuwa ni jina la muhimu katika maisha yako.
Komano iwe mwini wake wa dzinalo, pa dziko lino lapansi ndi dzina lakolo, ulibe mtendere mkati mwa moyo wako.
Lakini mwenye jina huyo, katika jina jina kunakuwa hakuna amani moyoni mwako.
Lero masana amtengo wapatali ndabwera ndi dzina limene lili dzina loposa mayina onse, limene wolumala amene amakhala pakhomo lokongola cholinga chofuna kupeza cholowa cha moyo wa tsiku ndi tsiku, adasintha cholandira nalandira dzina limene lidampatsa iyeyo chosowa chenicheni ndiye kuyenda.
Ni jina, jina ambalo jina linalozidi majina yote, ambayo huyu kiwete aliyekuwa anaishi katika mlango ambao lengo lake ni kupata kwenda kuhitaji wa kila siku, alibadilisha na akapokea jina ambalo liliweza kumsaidia yale ile ambayo alikuwa anakosa kwenda.
Wokondedwa, munthu akhoza kutipatsa ndalama, koma ngati tilibe ufa, wokondedwa, si thandizo lathu, ndalama ngati singakwanire kufa.
Wapendwa, mtu anaweza kutupa pesa, lakini kama tukifa pesa hiyo haiwezi kutusaidia kama tukiwa kufa.
Munthu akhoza kutipatsa chosowa, akhoza kutipatsa chovala, koma ngati tilibe sopo, okondedwa, chosowa chathu ndiye kuti ndi sopoyo.
Mtu anaweza tupatie taji letu, anaweza kulipa nguo,
Komano lero ndikufuna nditsimikizire kuti inu ndine, pambali pa mayina amene tili nawo, tikusowekera mutakhala ndi dzina lina, dzina loposa mayina onse, limene lili dzina la mtengo wapatali, limene ngati mutalilandira mudzakhala mu dziko ili achimwemwe, wopanda mavuto, amene mudzakhala ndi mtendere ngakhale mutakhala ndi mavuto.
lakini leo tunataka tuseme kwamba mimi na wewe, katika majina tulionayo, tunahitaji kuwa na jina, jina linalozidi majina yote, ni jina la kipekee, jina ambalo tunaweza kupokea tutakuwa katika dunia hii wenye furaha bila tatizo, ambao mtakuwa na amani hata kama mkiwa katika shida.
Aleluya!
Amen.
Mnyamatayi atalandira dzina ili adasuzumika, akuti adayenda ulendo wopita mkachisi kukapembedza.
Kijana huyu alipopokea jina hili alikwenda kufurahi, akatembea safari kwenda hekaluni ili kuomba.
Inu dzina lanu ndani?
Wewe jina lako nani?
Wokondedwa, mayina anu aja ku dziko lapansi mudalandiradi dzinalo, koma kodi dzinalo lidzakupatsani chipulumutso?
Wapendwa wetu, majina yenu duniani hapa hapo jina, lakini kwa jina wewe itakupatia wokovu.
Kodi dzinalo limakupatsani mtendere?
Kwa jina hilo itakupa amani.
Ndimanena kuti inuyo mukalandira dzina limene lila Yesu Khristu Nazarayo, ngakhale mutakhala pavuto mabanja, ngakhale mutakhala pavuto m'mudzi, ngakhale dziko litakudani, koma mukakhala mu dzina ili, wokondedwa, mudzakhala ndi mtendere.
Nilikuwa nasema kwamba wewe mkipokea jina ambalo ni Yesu Kristo Nazareti, hata kama mkiwa katika tatizo ndoani, hata katika kijiji mkiwa tatizo, hata kama dunia itakuchukia, lakini katika jina hili, wapendwa, mtakuwa na amani.
Haleluya! Munthu wolumala adakhala ndi mtendere.
Mtu mlemavu akawa na amani kwanza muda huo akaweza kuomba tena.
Kuyambira nthawi imeneyi sadapempheso. Kuyambira nthawi imeneyi sadachita.
Kwanza muda huo wazee ambao tunafanyia kazi kanisani, lakini kama hatuna jina linalozidi majina yote, wapendwa, hakuna jina linalozidi jina la Yesu.
Kutumikiradi mpingo wa Yehova, koma ngati tilibe dzina loposa mayina onse, wokondedwa, kuyenda kuposa dzina la Yesu zero pamaso pa Mulungu. Ndiye ndimanena kuti Petro ndi Yohane adati siliva ndi golide ndilibe, koma mu dzina la Yesu Mnazarayo iyenda.
Wapendwa, nasema kwamba Yohana alisema hapo hatuna jina la Yesu Nazareti tutakuponya.
Matthew chapter 11 verse 36.
Matendo ya Mitume 11 mstari wa 36. Ubatizo.
Ifotokoza zakhalidwe anthu akufa.
Nikasema habari za Yesu, hakuna ambacho nilificha ambacho hata kwenye ibada.
Palibe chilichonse chimene ndabisa m'mudzi muno ngakhale kuchipembedzo. Baibulo kufotokoza kuti ataphunzira anthu a Mulungu kuyambira mu nthawi imeneyo adayamba kutchedwa Akhristu.
Baada ya kuanzia wakati huo ndipo walipoanza kuitwa Wakristo.
Ndimanena kuti mmene mwakhala mukuphunzira mawiki onsewa, palibe chilichonse chimene chikusowani, koma ngati simukhala ndi chisankho, wokondedwa, kufuna kukhala Khristu, mvetserani, kumwamba, okondedwa, kulibe chiwerengero.
Nilikuwa sema kwamba wakati mnapokuwa mnajifunza katika wiki zote, hakuna ambacho mlikosa, lakini mtakuwa kama mtaikuwa Wakristo. Sikiliza, huko hakuna
Ngakhale khala ndi udindo mu chipembedzo, ngakhale khala ndi udindo ku dziko lapansi, komano ngati sumvetsera uthenga umene umvetserawo ndi kupanga chisankho, okondedwa, equals zero.
kama hautafanya chaguo baada ya kusikia hubiri hili, basi ndugu yangu ni tatizo kwako.
Koma Paulo amene amaphunzitsa pa Antiokeya, anthu onsewo adakhala Khristu.
Lakini Paulo alipokuwa anafundisha Antiokia, watu wote waliweza kuwa Wakristo.
Inuyo dzina lanu ndani?
Je, wewe jina lako ni nani?
Dzina lanu, okondedwa, enu ndani?
Jina lako ni nani wapendwa? Ni nani?
Limene lero lino Mulungu wakumwamba akufuna kuti inuyo muyanjane naye.
Leo hii Mungu wa mbinguni anataka wewe uende naye.
Ndimafuna ndithokoze chifukwa cha amuna ndi akazi amene adamva chiphunzitso, adamva uthenga wabwino, apanga chisankho cholandira dzina loposa mayina onse, la Yesu Khristu.
Natamani shukuru kwa sababu wa baba na mama ambao waliosikia, ambao walisikia ujumbe mzuri, kuanza kupokea jina ambayo jina lazima jina lote la Yesu Kristo.
Ndiye ndimati mwina pano alipo amene akuti, "Ineyo lero ndadziwa kuti popanda dzina la Yesu, ngakhale ndidakhala ndi dzina la mtengo wapatali,
Inawezekana kuwepo watu ambao wanasema mimi leo nimejua hata kama ningekuwa na jina Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
akhale Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wanu. Tilipo amayi ndi abambo amene tikufuna tilandire dzina loposa mayina onse kuti inu ndine titchedwe Akhristu?
Je, tupo ambao tunataka tupokee jina ambalo ni jina zaidi ya majina yote, ili kwamba sote tuitwe Wakristo?
Tilipo amene tilipo?
Kama tupo ambao tupo, kama ni hivyo, je, wapo wengine ambao wamepokea jina hilo, anayo majina kuliko majina yote, ambao wanataka kufanya agano na Mungu Yesu Kristo, ambao wale wanasema kwamba watapokea ubatizo katika siku ya leo, kuweza kuagana na Yesu Kristo.
Ngati ndi choncho, alipo ena amene alandira dzinalo loposa mayina onse amene akufuna kupanga pangano ndi Ambuye wathu Yesu Khristu, amene tatsimikizikachi kuti tikufuna tilandire ubatizo mu tsiku la lero, kupanga pangano ndi Ambuye wathu Yesu Khristu, Mungayimirane limodzi?
Tunaweza tukasimama pamoja.
Wokondedwa, tiyimirire amene tapanga chisankho chofuna kulowa m'madzi mu tsiku la lero, tipanga pangano ndi Ambuye wathu Yesu Khristu.
Wapendwa, tusimame. Waliofanya kwamba leo watabatizwa siku ya leo, ili tufanye agano na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kuyambira lero Yesu adzakhala mboni ya uthenga umene inu tamva lero.
Kuanzia leo Yesu atakaa atakuwa shahidi wa ujumbe ambao tumesema leo.
Haleluya! Tiyeni tibwere kutsogolo
Njooni huko mbele.
amene tikufuna tilandire ubatizo.
Wote ambao tutakwenda kupokea ubatizo, njooni huko mbele. Karibuni sana. Takulandirani, fakiana kupigana kutsogolo.
Paul Beauvoir, cioè un.
Ndimati ndidandaule kuti mwina wina ukumva kuti ashi, ineyo sindikufuna ndikhale kunja, nthawi yanga ndiyomweyi, ndikufuna ndipange chiyanjano ndi Mulungu wakumwamba, sindikutsekera kunja.
Labda nasikia kwamba mimi sitabaki nje, muda wangu ni huu, nataka kufanya mahusiano na Yesu, sitabakilia nje, muda huu sitapatikana tena katika maisha ya mtu yoyote.
Nthawi iyi sidzapezekaso pamoyo wa munthu wina aliyense. Ndi nthawi yamthabapatali imene munthu akufuna kupanga ubwenzi ndi Mulungu wakumwamba.
Ni wakati wa kipekee ambao mtu anaweza kufanya rafiki mzuri na Mungu wa mbinguni.
Tisayang'ane udindo, okondedwa.
Tusiangalie cheo, inawezekana mikutano tunayafanya lakini tuko nje, lakini hata sio kwamba ninyi ambao kanisani, inawezekana tunakaa kanisani lakini jina la Yesu hatuna.
Kutheka kuti mayeso amene munthu kunja, koma ndimafuna ndinene kuti inunso amene muli mu mpingo, tingathe mu mpingo, komano dzina la Yesu tilibe. Ndi nthawi yabwino yokonzetsera moyo wako kupanganso chiyanjano kwa Ambuye wathu Yesu.
Ni wakati mzuri kuandaa maisha yetu, kufanya pia uhusiano na Yesu Kristo.
Wokondedwa, usachite manyazi.
Ndugu wapendwa, usisikie aibu.
Baibulo kuti amene adzachita manyazi ku dziko lapansi, Yesu adzachitanso manyazi pamaso pa Atate ake.
Biblia inasema kwamba ambaye atafanya atasikia hapa duniani, Yesu atamsikia aibu mbele ya macho ya Baba yake.
Sitikutsekera wina kunja.
Hatujafunga nafasi, ni muda mzuri ambaye anajisikia
Ndi nthawi yabwino amene akumva kuti ngakhale ineyo ndine Mkhristu wakale, koma chifukwa chapaja ndikufuna ndikonzetsere moyo wanga.
haijalishi niko Mkristo wa zamani, kwa sababu ya ile sehemu natakiwa niandae maisha yangu.
Wokondedwa, ukhoza kukhala zaka, koma kumwamba sawerenga chiyambi, amawerenga chitsiriziro.
Ndugu mpendwa, unaweza kaa miaka mingi, lakini mbinguni hawahesabu miaka, wanahesabu mwisho wako.
Chitsiriziro chanu mayi, chitsiriziro chanu bambo ndichotani pamoyo wanu?
Mwisho wako mama, mwisho wako baba, ni wa namna gani katika maisha yako?
Mulingalire chitsiriziro, osakhala chiyambi.
Fikiria mwisho wako, usifikirie miaka.
Anthu akupanga mabirthday ndikuiwala kwa chitsiriziro cha imfa.
Watu wamefurahia siku za kuzaliwa na hawajali mwisho wa kifo chao.
Tiyeni tisachite manyazi, ndi tsiku lomaliza.
Tusisikie aibu, ni siku ya mwisho hii.
Aleluya!
Amen.
Tisadapereke mpata kwa ubatizo, alipo?
Kabla tujatoa nafasi kwa wabatizo, je, yupo?
Alipo?
Je, yupo?
Alipo?
Je, yupo?
Ambuye akudalitse.
Mungu awabariki sana.